Blaza, mambo vipi?
Safi bwana, vipi hali?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari Limo.
Bakari Limo, mkazi wa wapi wewe?
Sasa hivi ninakaa kule maeneo ya Kiwalani. Kiwalani Chadema pale kwa Mohamed, ya kushoto ndio maeneo yale yale ninayokaa sasa hivi.
Unajua katika maisha kila mtu aga ana mkasa wake ambao hawezi akausahau, sio hivyo? Mimi nataka unipe mkasa mmoja tu ambao ni mzito hatari ambao wewe utausahau kila ukikaa ukiukumbuka.
Ndio, ni kweli. Mikasa iko mingi.
Nipe mmoja wapo.
Ninayo mingi kwa sababu nimepita kwenye majanga mengi, lakini labda nikugie mmoja wapo ambao ninao. Basi bwana, mwaka 2004 nilikuwa nakaa pale makutano Mabibo pale. Sasa mishemishe zangu zilikuwa za kudamka sana alfajiri ile. Wakati mwingine sio alfajiri, sasa inakuwa kama usiku. Kwa sababu nilikuwa naamka saa 9, saa 9:30. Basi siku moja nimedamka zangu, kwa sababu mimi nilikuwa na taratibu moja, kwa sababu nadamka sana, huwa naandaa vitu vyangu mapema usiku kabisa, vinalala vikiwa sehemu moja. Kwa hiyo hata ile hela yangu ya mishemishe huwa naiandaa inakaa tayari tayari kwenye suruali yake. Basi ndio kawaida yangu ya kila siku. Sasa siku hiyo nimedamka, gari napandia Bakhresa Manzese pale. Nenda gari Kariakoo. Kafika Kariakoo nashuka, nimepiga hatua mbili tatu hivi. Nakutana kilichotokea sasa, nimeshangaa nimepigwa tai moja ya ajabu. Nimesimamia vidole, jamaa mwenyewe mrefu tolo fulani hivi. Kanipiga tai yani kaning'iniza juu hivi. Mbona unanikanyaga? Kama brother, samahani kama nimeukanyaga. Sasa nataka niangalie nimemkanyaga wapi, lakini sasa sioni kwa sababu kanipiga tai kanishikilia juu, siangalii chini, na maana nitaka niangalie hivi haiwezekaniki. Nimesimamia vidole unaambiwa. Wewe unanikanyaga unanitia matope kwa sababu kunanyesha kimvua mvua. Nikajua labda nimemkanyaga, kweli nimemtia matope. Basi brother samahani. Tia vibao nikamwambia, basi naomba samahani brother. Tia vibao. Basi ananitisha, kanitisha vya kutosha unaambiwa. Sasa kuna muda anakuwa kama ananiachia hivi, ananishusha chini. Akinishusha chini ananipandisha tena. Akinishusha chini ananipandisha tena. Nikasema leo napigwa humu jamani. Sasa kwa sababu nilikuwa sio mwenyeji sana, ndio kwanza na kama miezi miwili mitatu hivi.
Ndio umeingia Dar.
Sina muda sana. Basi mwisho akaniachia. Aliponiachia, sizoe mbavuni. Basi mimi nikaondoka zangu. Nienda hatua kadhaa hivi, mama ananiambiaje? Wenzako walikuwa nakuibia pale wewe kaka. Mama mmoja hivi kabeba ndoo yake kichwani. Wenzako walikuwa nakuibia pale wewe kaka. Hebu angalia hela zako. Sasa pale tunashtuka, nilikuwa naibiwa. Basi naangalia mifukoni unaambiwa. Niingiza mfuko huu, hola. Naingiza mfuko huu, hola. Mifuko ya nyuma, hola. Mifuko ya shati nilikuwa nimevaa shati ya jinsi fulani hivi. Naangalia mifuko ya shati, hola. Nikajua kweli hapa nishapigwa.
Watu wamekukaribisha jiji.
Sasa watu wananiangalia jinsi ninavyojisearch mwenyewe. Watu wananiangalia. Nikajua hapa nishapigwa. Nageuka nyuma naangalia washikaji si wao, yule mshikaji simuoni. Kama kapitia wapi wala wapi simuoni kabisa. Nikajua hapa nishapigwa. Sasa inabidi ule ni usiku, kwa sababu bado saa 10 za usiku. Inabidi mimi pale mfanyeje? Kwa sababu kule ninakoenda, ninakochukua biashara yangu, watu washikaji wananijua jua fulani wao. Ndio kabidhiwa kwamba bana huyu jamaa mtamkuwa mnamfundisha kazi na nini na nini. Niende pale nikawaombe 200 kwa sababu kipindi kile nauli shilingi 200. Naombe 200 mimi nipate nauli ya kurudi zangu nyumbani. Basi piga hatua kadhaa. Nakumbuka kwenye dochi hapa kimfuko kidogo cha suruali hiki. Nilikuwa na 200 ambayo sikuitoa jana, niliacha pale pale. Basi niingiza nikakuta ile 200 nikaona basi hata kule sifiki, nikifika nikuelezea ni aibu. Mimi nikabonyeza zangu pale. Natetemeka unaambiwa. Alafu sasa bado mimi msingi wangu haujakuwa kwamba labda kwa nyumbani na msingi mwingine wa maana hamna. Kwa hiyo nirudi nikachangia akili zangu nitafanyaje? Basi bwana, mimi nikachomoka pale kwenye gari, rudi zangu geto. Kufika geto pale kwenye godoro pale, kwa sababu mimi godoro langu kule linalala chini tu. Sina kitanda kipindi hicho, godoro lenyewe la kuungaunga. Pale kwenye godoro pale naikuta ile hela kumbe nilivyoichomoa sikuiweka kwenye suruali, niliacha pale pale unaambiwa. Kwanza sikuamini kwanza kuiona pale kama kweli naota au nikaichukua kwanza nikahesabu. Kuhesabu pa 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 shilingi 60,000, sikuamini. Sikuamini 60,000 kwa 2004 unaambiwa 60,000 kwangu ni nyingi. Kwa sababu mimi ni mgeni mgeni na maana ile ndio kila kitu kwangu mimi. Na hesabu iko kamili. Basi nikashusha pumzi, nikalala kwanza.
Nikasema basi wewe nilale, hata kule kazi tena sitaki. Siku hiyo nikaona nilale, nikiamka nikatafuta supu ilipo, mgonge supu, leo napumzika. Hapo sasa nikajua mjini niishi vipi yani.
Eh bwana, ni mkasa wa blaza yetu, unaitwa blaza nani?
Sasa Bakari,
Hebu sema subscribe.
subscribe my status,
My status. Asante sana, nipe tano. Eh bwana, huo ndo mkasa wa blaza zangu ambao nimepata kusikia. So ngoja nimcheki mshikaji mwingine alafu naye niambie ana mkasa gani ambao anaukumbuka, au sio? Usikose kutembelea Kiango TV. Wasisahau kufanyaje?
kusubscribe.
YouTube.
Yep.
Watch out. Babylon Angel.